Pameshatosha. Pameshatosha. Mimi nitapita. Nishike tu hivyo mabati. Mimi nataka niangalie panavyojengwa. Hawa watu wame Amjambo jamani. Mnaacha tu, mna miaka mingapi mnafanya kazi hapa? Mmeanza lini kujenga? Eh?
Hakuna muda mrefu kwa sana,
Mna muda gani mnajenga?
hakuna muda mrefu kwa sana.
Kama miezi mingapi au wiki ngapi
Hapa, kama miezi 2.
ndio mmeanza kujenga?
Eh.
Yuko wapi msimamizi wa kazi? Mna muda gani?
Nasikia? Mwezi mmoja na
Mna mwezi mmoja na nusu.
Ndio mheshimiwa.
Mlipewa lini kazi?
Tulikabidhiwa kazi tarehe 24
Wewe utaanguka huko. Tarehe 24 mwezi wa ngapi?
mwezi wa 6 ndio tuliposaini mkataba.
Tarehe 24 mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 ndio mheshimiwa.
Sasa twende kule tunaangalia. Contract ina gharama gani?
Shilingi bilioni 14.
Bilioni 14.
Ndio mheshimiwa.
Hapa mnatakiwa mfanye kazi gani?
Hapa tunafanya machinjio ya kisasa ambayo ina contract ya miezi 18.
Machinjio yakoje yatakayojengwa hapa?
Machinjio hapa mheshimiwa yatakuwa ni machinjio ya kisasa ambayo yana uwezo wa kuchinja ng'ombe 1000 na mbuzi
Ng'ombe 1000.
1000. Na itakuwa ni machinjio ya kisasa kwa sababu ya utaratibu ambao utakao unafanyika hapa. Ni utaratibu ambao thamani ya ng'ombe wetu itaongezeka, kwa maana kwamba
Twende tu nieleze.
tofauti damu itakuwa inahifadhiwa. Ng'ombe hawa ni mbuzi pamoja na ng'ombe. Sisi tumepewa udhamini na wakandarasi ambao ni National Food Corporation, na katika hatua za mwanzo tumeambiwa ni lazima tutengeneze mazingira ya kuhakikisha ng'ombe hawa wanaendelea kuchinjwa na wananchi wa Dar es Salaam ndio wanaendelea kupata chakula chao kama kawaida. Kwa hiyo kuna yale miundombinu ya mwanzo tumehakikisha ambayo imefanyiwa kazi.
Nisimame kwenye gari basi.
Sawa Mheshimiwa.
Simama kwenye gari nione. Amjambo. Haya, nataka nimuulize kwanza huyu contractor, kwa sababu nimeona mwenyewe na sijawauliza. Hebu nieleze contractor, gharama ni kiasi gani na umeanza lini? Chukua mic hapo unieleze vizuri.
Mheshimiwa Rais, naitwa Engineer Elisante Ulomi kutoka Shirika la Nyumba. Tunakushukuru sana kwa kutembelea.
Mimi hujanishukuru wewe, eleza tu unachoeleza.
Asante sana. Mradi huu tumekabidhiwa tarehe 25 mwezi wa 6. Ndiyo masainiano ya kwanza yalipofanyika na tukaanza mwezi wa 7. Tunakushukuru sana kwa sababu fedha nazo tumezipata wiki mbili zilizopita kutoka halmashauri ya Ilala, na kabla ya hapo Shirika la Nyumba tumeendelea na zile kazi za maandalizi ya kwanza, yaani kuhakikisha kwamba mifugo yetu inaendelea na taratibu zote.
Wewe usiwe mwanasiasa, wewe eleza umekabidhiwa kazi. Wewe, mimi nataka unieleze, wewe si ni engineer?
Ndio mheshimiwa.
Nataka ueleze hii kuhusu kazi umekabidhiwa. Umesema umekabidhiwa mwezi wa 6, gharama yake uitaje, ni bilioni ngapi zimetolewa na Watanzania, unamaliza lini, mkataba wako unasemaje, unajenga lini?
Ndio mheshimiwa. Gharama yake.
Hayo ndio nataka. Haya kunishukuru mimi, wameshanishukuru mno wapiga kura, nina wajibu wa
Asante mheshimiwa. Mradi huu ni mradi wa miezi 18. Tunategemea kumaliza mradi huu mwakani Juni. Halafu baada ya hapo mradi
Gharama ya mradi huu ni kiasi gani?
bilioni 14 mheshimiwa.
Mnajenga majengo mangapi hapo?
Tunajenga jengo moja la ghorofa basement na ghorofa moja
Kwa hiyo basement na ghorofa moja bilioni 14.
ikijumlisha mashine kwa ajili ya uchinjaji na uhifadhi.
Mashine za aina gani mtakazozileta za kwa ajili ya kuchinja?
Tutaleta mashine za uchinjaji pamoja na mashine za kuhifadhia nyama.
Mashine za aina gani? Hata kisu cha msumeno ni mashine.
Ndio.
Hata zile za kufunga kwenye umeme unapasua wanazozitumia hawa ni mashine.
Tutaleta mashine za uchinjaji, automatic machine, automatic slaughtering machine, ambazo hizi automatic slaughtering machine
Hata shoka ni mashine kwa njia nyingine. Ni ngapi mnazoleta?
zitakuwa mbili. Moja itakuwa kwa ajili ya uchinjaji wa ng'ombe, mbili ya pili itakuwa ni kwa ajili ya uchinjaji wa wanyama wadogo wadogo ambao ni mbuzi na kondoo.
Aha. Kwa nini mradi wa namna hii uchukue bilioni 14 point something alafu ukae na miezi 18 wakati ni jengo moja tu la ghorofa? Humo mjini wa kina Alisante wenzako huwa wanatumia muda gani kujenga jengo la ghorofa moja?
Ndio mheshimiwa. Pamoja na tutatumia muda mfupi jengo hili, ndio, na hiyo ni kulingana na mkataba, lakini sisi kama shirika la nyumba
Si umesema miezi 18? Kwa hiyo mkataba wangekupa hata miaka 5, ungekaa tu miaka 5 hapa.
hapana mheshimiwa, sisi tutafanya chini ya miezi 18.
Haya, mkurugenzi yuko wapi? Haya, nieleze huu mkataba ni wewe ndio ulikuwa engineer.
Hapana, mimi sio engineer, mimi ni mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, Mheshimiwa Rais.
Haya, estimate ya mradi huu, hebu nieleze kidogo kuhusu mradi.
Mheshimiwa Rais, mradi huu kama alivyosema
Unasimamiwa na mkurugenzi au uko chini ya nani?
ndio. Tuna consultant, Don consultant ndio ananisimamia.
Mimi nauliza client ni nani?
Client ni mkurugenzi wa manispaa ya Ilala.
Haya ndicho ninachotaka. Consultant si ni msimamizi tu, ni kibarua wenu.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Haya, niambie sasa. Engineer's estimate ilikuwa kiasi gani na kwa nini mmeutangaza kwa miezi 18 jengo la ghorofa moja?
Mheshimiwa, engineers estimate ilikuwa ni 12.5. Mwanzoni tulitangaza tukapata ambaye ameshinda alikuwa ni group 6 kwa thamani ya bilioni 17. Ikaonekana kwamba zile fedha za kunyongeza zilikuwa hazipo, ndio maana mchakato tukauanza tena. Kwa hiyo tulipoanza tena, ndio Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema tutafute kampuni ya serikali ambayo itafanya hiyo kazi.
Engineer's estimate ni kiasi gani?
12.5.
Walipotangaza wakaja wa 17. Sasa kwa nini mlimpa na engineer's estimate ilikuwa 10?
Ndio. Tulikuwa hatujampa mheshimiwa, ndio maana tulisumbuana, alikuwa group 6. Tukashindwa kuongeza zile bilioni zilizokuwa za nyongeza, ndio maana tukarudisha sasa, akapatikana National Housing ambaye amejenga kwa hiyo bilioni 12.5.
Hata ndugu zangu wananchi, huu mradi kwenu unawafurahisha nini? Yaani kuchimba kishimo hicho kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8, huu mwezi wa 9 wanachimba kutoa yale maudongo yale. Hebu eleza. Haya, mpe yule. Wewe ni wa hapa hapa, si ndio? Huyo sio wa hapa. Mimi nataka wa hapa, walala hoi wa hapa hapa. Funga basi suruali yako, naona mkanda umelegea. Haya.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nataka muongee ukweli kwa sababu hizi ni hela zenu bilioni 14.
Kwa majina naitwa Joel Meshaki, ni mwenyekiti wa ushirika wa wafanyabiashara mifugo na mazao yake hapa Vingunguti. Mheshimiwa, kwanza nianze kwa kukushukuru kwa ujio wako. Ni kwamba kweli sisi hapa ndio wanyonge wako, na tangu ulipotangazwa mradi huu na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tulifurahi sana, kwa sababu tumekuwa wahanga katika biashara yetu kwamba ngozi hatuwezi kuuza kokote kule, tunaambiwa ngozi haifai. Nyama yetu ni ya kuuzia tu wakazi ambao ni walala hoi, hata supermarket haiwezi kuuza nyama yetu. Kwa hiyo kimsingi ujio wa mradi huu tuliufurahia, lakini mwenendo wake ndio umetutisha, kwa sababu tangu tulipoambiwa kwamba tujibane, eneo likatwe hapa hapa, kama ulivyoona mabati yametobolewa pale ukapita, kwamba tulikubaliana kwamba si tufanye kazi katika eneo hili lidogo, lakini kule tuupishe mradi ujengwe kwa haraka. Kinyume chake, zaidi ya miezi 6 iliyopita tunaona kilichotokea ni shimo tu lile, na hatuoni kwamba kama tulivyoambiwa ndani ya mwaka tutakuwa tayari machinjio yameshakamilika. Kwa hiyo kimsingi, kutokana na shimo lililochimbwa, tunashushia ng'ombe barabarani pale, tunasababisha foleni ya magari na ng'ombe zetu tunagonga magari ya watu, tunalipa pesa. Kwa hiyo kimsingi tunaomba Mheshimiwa Rais kupitia ujio wako kwamba kama nia yako ilivyo ni ya dhati kwetu wanyonge, tunaomba mradi huu usimamiwe na uishe kwa wakati, ili hatimaye na sisi tuweze kutoka wanyonge wa Vingunguti. Asante.
Mwingine. Haya, huyo hapo. Zungumzeni tu, mimi wala hamna tatizo.
Asante sana Mheshimiwa.
Au nimefanya vibaya kuja hapa?
Kwa majina yangu naitwa Mr. Mtabwa Lioki Motoka Mbogo. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa ujio wako, tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Lakini tunayo matatizo chungu nzima, achilia mbali na mradi. Mradi kweli kama mwenyekiti alivyoeleza ndivyo unavyoendelea, siko kinyume naye. Ila sasa sisi hapa tuna matatizo chungu nzima, hasa kwa upande wa biashara yetu, hususani ngozi. Mheshimiwa Rais, ngozi hapo unapotuona Mheshimiwa, tunauza ngozi moja au pisi moja shilingi 200 ngozi ya mbuzi, na ngozi ya kondoo haina bei kabisa. Tukisema kwamba ushuke maeneo hapo chini ndio kuna dampo.